Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Vibe ya kuongea. Kama sema neno basi.
Kama kaa good.
Vipi mwanangu?
Shosho kama good sana.
Kama naona kibandani furaha zote zote.
So mwisho tumewakilisha huko.
Nipe habari. Kama kawaida.
Tumewakilisha kama kawaida.
Kimataifa.
Walisema kama wao wamezoea na mashabiki, wamezoea na mashabiki. Leo tumewaonyesha bila mashabiki. Tuna uwezo gani?
Sio vindumba vindumba wala.
Walikataa kusema wanaingia na paka nje. Tukasema sasa hapa sasa tutoke mashabiki. Wataingia viongozi na sisi. Tumeonyesha kazi huko. Tumemaliza.
Unamzungumzia vipi na New Mixon pale mtoto?
Yule mtoto balaa, achana naye.
Tayari tu.
Yule mwakani sina hakika kama tutakuwa naye. Lakini wataelewa tu. Tunasubiri wengine wanaokuja.
Utopolo kasema kwamba hii mechi atatoa figo Simba ikishinda. Hivi unamwambia neno gani Utopolo?
Huyo Topola ataishia hapa hapa. Yaani atazunguka zunguka hapa hapa kwenda Dodoma, atarudi, ataenda Morogoro, atarudi, anaishia hapa hapa. Atoki.
Wape neno.
Wape habari zako kuambiaje? Utopolo mtaishia bondeni pale pale. Tunafanya kazi yetu.
Hamna noma mwanangu.
Wazee wa paa wa mabawa tunaruka, hatuna habari.
Simba.
Tunapaa.
Unguruma kama Simba. Safi mwanangu.
Meki.
Miki, sasa naona mpaka sasa hivi mechi imeisha lakini bado upo kwenye banda. Hivi ulitegemea nini au bado uamini kama ushindi umepata?
Hamna. Mimi nipo vizuri na isitoshe si bwana kwa Mkapa hatuna shida. Hatoki mtu. Tumejipanga tulipo hii.
Au sio ndumba ndumba wala sio shirikina nini?
Hakuna ndumba, kuna chochote.
Kazi kazi.
Kazi kazi. Wamesema bila mashabiki hatuwezi kutoboa kitu, tumetoboa.
Bwana, sasa ndugu yangu ukisema kwamba Utopolo alisema kwamba mechi Simba akishinda anatoa figo. Hivi unaizungumziaje hilo swala? Unamwambia nini Utopolo yule?
Washaika ahadi nyingi akiwa washindwa kuzikamilisha. Sio wazoea hao.
Wape salamu. Wape habari. Wape neno moja watani wako.
Habari ndio hiyo. Watusubirie. Watusubirie sana, ni sana zaidi ya sana.
Sawa sawa bwana.
Mimi naitwa Ana.
Ana msichana mzuri na nitegemea uvae jezi ya Simba au sio mwana Simba?
Mimi mwana Simba damu kabisa.
Au uliogopa kuvaa jezi ya Simba?
Siwezi kuogopa, yani kila inapofika mechi lazima nivae.
Hivi unapenda mchezaji gani pale kwenye upande wa Simba?
Yaani kwa upande wangu wachezaji wote nawapenda.
Mechi ya leo ulitegemea nini? Suluhu
Yaani nilitegemea ushindi na kama kawaida tumepata ushindi. Kwa Mkapa hatoki mtu.
atoki.
Ndio kauli yetu.
Sio mambo ya najua, lakini kwa mfano dada yake swali la kiuzushi, kwa mfano pale akatokea mchezaji kama Miquissone na Morrison akakugombania hivi, nani unamtaka?
Hata wewe si unaona, lakini hatoki mtu pale.
Miquissone na Morrison kugombania, unamtaka nani bana?
Akatoka wote.
Yesu hapo. Sawa, wape neno watano wako wajaji.
Watani wangu wakae tu wasubiri. Na marais tunawapeleka tena. Na ubingwa uko pale pale, lazima tuchukue kama kawaida.
Kumbuka bado sana. Wape neno moja.
Na wale ni utopolo tu, hamna neno lingine, ni utopolo tu. Kwa hiyo lazima hata leo wanalala mapema.
Ni wewe. Safi safi sana ndugu.
Asante.
Au jezi nazo umezimaponza wale ndugu.
Jezi zimaponza, sisi unajua njano njano ile ya kwao. Kwa hiyo jezi zitaponza ndio maana.
Safi sana.
Asante.
Poa poa. Kama madam kweli.
Asante. Na uzuri.
Yeah.
Talk to me.
Sasa
I'm a fan of Simba in Tanzania.
kama mzee wao ajitambulisha mpaka naogopa yani. Hebu ngurume kidogo kama Simba.
Simba dawe.
Vipi mzee?
Simba kiunguruma mkai hata mmoja hapa.
Lakini wanasema kwamba kiunguruma hapa nasikika kule, sio hapa tena.
Simba kole kote kote.
Sawa hivi mzee, ya vipi mechi ya leo kama shabiki wa Simba?
Yaani mechi ya leo nilivyoiangalia mechi ya leo, ninavyoangalia huko mbele, sijui kama kuna timu inaweza kutuzuia sisi. Hata huyo Mwarabu tukienda kwake tutamtengeneza huko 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 kwake. Maana tuna mechi na Mwarabu, tuna mechi na hawa Kongomani hawa vita sijui vita. Hawa vita hawa tunawatengeneza hapa kwa Mkapa. Tunapiga terijo kama bajaji, kama pigwa bajaji leo tairi tatu. Na vita napigwa tairi tatu vile vile. Mwarabu tunaenda kumpiga kimoja inatosha kwake.
Lakini vita na hasira amefungwa leo.
Huyo hasira zake ndio tamfanya ndio aangukie pua hapa, ndio ataumia kwa Mkapa. Paka wapo. Kwani paka si wapo? Vita tunamletea paka hata 5 6. So anakulaga paka wale, chakula yao tunampelekea paka. Hata leo paka wameingia.
Sawa mzee, mchezaji gani ambao umemwona akacheza chini ya kiwango au kulizika?
Kusema kweli mimi siwezi kusema sikulizika, isipokuwa mpira huwa saa nyingine unamkataa mtu.
Lakini wachezaji waliocheza chini wa kiwango wapo. Kama huyu kijana alioingia kipindi cha pili, huyu Bwalya. Bwalya ilikuwa na Bwalya kama kawaida yake, sasa hivi unamkataa kataa mpira. Akipewa pasi kidogo kishanyang'anywa. Alafu kidogo huyu nani Kagere naye anapenda sana kupeleka peleka offside mbele.
Sawa, kitu gani ambacho kiongezwe katika Simba pale au kitu gani kipunguzwe madi mambo ya mpira mpira mwanzo mwisho?
Mimi naona katika Simba waongeze sehemu mbili. Katikati pako sawa. Lakini kule mbele kule wajiangalie sana washambuliaji, wawe nalenga goli, sio wanabutua butua tu. Kwa hivyo kocha afanye kazi ya kuwarekebisha, akifika golini watu watulie, wasiwe na jaziba kupiga piga kama anapiga kwenye wanangu wa nazi, kama Yanga anavyofukuza kana fukuza mbuzi wa harusi wamchinje. Watulie Simba. Na huku nyuma huku ukuta bado natakiwa kutengenezwa. Sudan walikuwa wanakuja mpaka kipa inamlazimu zile kona zile na panchi Manula, ilikuwa wanamlenga Manula. Kwa hivyo nyuma kidogo ukuta uongezwe, na kule mbele wachezaji wa Simba washambuliaji wakienda mbele waende walenge goli, watulie, wasiwe kama wanafukuza mbuzi kama ndugu zetu wa Jangwani wanakimbia kimbia uwanjani tu basi.
Sawa mzee. Sasa mzee, sawa, wanajangwani hawapo kwenye hii ligi. Sasa unaambia neno gani kwamba wajipange vipi kuhusu kutoka kwenye ligi ile kuja ligi VPL? Unaambia vipi wapinzani wako?
Nani ya Jangwani?
Jangwani.
Gongowazi.
Wananchi.
Gongowazi wanaitwa hawa. Hawa Gongowazi.
Umeshapa jina tena lingine Gongowazi?
Hawa wanaitwa Gongowazi.
Mara Utopolo, Gongowazi.
Hawa wana majina mengi, wanaitwa Gongowazi, wanaitwa Yebo Yebo, wanaitwa Chula Chulani. Unaona majina yao mengi kutokana na mchezo wao, hawana mpira, mpira hawajui. Wao wanajua kupuliza puliza tu kama nini, kama jote, puliza puliza ndio wanajua. Ndio maana unakuta Simba mpira ya hapa akienda na Yanga anadolola dolola, akienda kwa wale wanaojua mpira naye anajua mpira.
Lakini VPL wala wanaongoza mpaka sasa hivi ligi. Kwa unavyosema kwamba hawajui afu wanaongoza VPL, kwa hiyo inakuwa mushkeli hapo.
Wale wanaongoza kwa sababu sisi tunacheza kimataifa. Tungekuwa na sisi tunacheza mechi zetu kama wanavyocheza wao, sasa hivi sisi tuko mbele. Na hata hivyo sisi tunamaliza mchezo wetu, tunacheza mechi zetu, vipolo vyetu tunakula na tunachukua kombe letu. Kama sisi hatuwaruhusu Yanga achukue kombe hili. Ili kombe Yanga ndio basi. Wao kombe lao lile kule la kupikia ile nani wanaita nini kule Zanzibar ile urojo.
Urojo.
Kombe lao la urojo wa Yanga au la kuoshea dagaa kibua. Hiyo ndio kombe lao, ile hapa ndio basi.
Neno la mwisho.
Neno la mwisho, naomba wapenzi wa Simba, huu ndio mwaka wetu wa kufurahi. Tunakwenda nusu fainali. Tukishafika nusu fainali tuje kumwangalia Yanga naye tumpige hapa. Hatutaki yeye atabebwa, najua tutambeba, ataenda kule atatuharibia jina, lakini Simba imara daima. Ushirikiano Simba, ushirikiano.
Thank you mzee. Safi sana.
Asante sana, asante sana.
Niaje mwana?
Kama fresh kiongozi.
Kama kawaida naona ile ile. Sasa mwanangu, nimeona bwana umetoka kwenye banda hapa mwanangu, unatabasamu mpaka jino la mwisho la 32 linaonekana.
Sana sana. Anafurahi kwa sababu mnyama kwanza amenipa kile ambacho nilikuwa nakitegemea, tumeua vizuri kwa 3-0. Kwa hiyo haina shida yoyote, ushindi mzuri, tumefurahi Tanzania.
Umefurahi sana.
Sana sana kiongozi.
Hivi sawa, unaambia nini kwamba nani Vita wanapokuja hivi au unahisi umejipanga nini kwamba wewe kwamba umejipanga vipi mashabiki kwa sababu ya mechi ya SC?
Kikubwa ni ushindi tu, sababu kikubwa tu ni ushindi, kupata pointi zingine, Simba ikae nafasi nzuri zaidi ya kuongoza kundi ili ifike robo finali, nusu ndio malengo ya Simba msimu huu, nusu finali. Kama Mungu akibariki hata finali pia tuchukua kombe, kwa sababu uwezo tunao, timu nzuri, wachezaji wazuri, masuperstar tu wakubwa, Miquissone pale Chama,
Lakini ndugu yangu kusema kweli bwana, kocha na wachezaji wake ni nani, ina wachezaji wake na mashabiki nayo na wachezaji wao, kwani inakuwa tofauti tofauti hivyo. Wewe wachezaji wako ambao ukiwapangilia unajua kabisa wakicheza leo hawatoki.
Manula, Kapombe, Shabalala, Tadeo Lwanga, hapa nyuma namkuta mzee labda Wawa, mzee mzima mwenyewe Babu Upala. Nani namba 5 wetu huyo? Kidogo nimemsahau jina lakini
Sawa, kwa mfano ndugu yangu kwamba mchezaji wako kwa kikosi cha Simba, mchezaji gani ambao unampenda akikosa roho yako inauma kweli kweli?
sema Makonde.
Makonde.
Kwanza Makonde mwenzangu nyumbani.
Mtwara huko.
Hatari, naenda kuchele.
Unamwambia nini Makonde mwenzako au unamshauri kitu gani Makonde mwenzako?
Kama nilikuwa nafasi ya kuongea naye na apambana, jitahidi, sababu mpira ni maisha, kuna maisha tena mengine baada ya mpira. Kwa apambane afike mbali zaidi hapa alipokuwa Simba. Napenda kumuona akiwa Ulaya huko, klabu kubwa Man U, Barcelona, ndio malengo yangu kwa Miquissone Makonde.
Safi sana ndugu.
Hamna noma.
Safi sana. Pamoja mzee.
Poa poa.
Shukuru bwana.
Shukrani. Bwana, usikose kufuatilia Maliyaga TV online muda wote. Yaani full tuko strong, no, Michael Dinda, Michael Stamina, tuko vizuri. Na hayawi leo amekuwa kwamba Simba leo imetoka na ushindi goli 3-0. Inazidi kujiweka kileleni kwa pointi 10. Mimi mtangazaji wenu naitwa Philipo aka 6. Ndio jina langu hilo. Take care. Endelea kufuatilia Maliyaga TV online. Everything everybody.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.